Mnajua the other day nikipatia Geofrey Mosista maua yake, niliwaambia kitu moja juu ya Geofrey Mosista. Geofrey Mosista si mtu anafaa kuongezewa cheo, anafaa tu kukaa hiyo position yuko, because akili yake ni ndogo. Hiyo niliwaambia nikimpatia maua, na akiongezewa cheo itam overwhelm ajisahau. Ni sad sana Geofrey Mosista haukulearn na ile incident ya Marion. Tuko pamoja? Ile uliingilia kikakuramba. Sahii umeenda ukachukua kasichana, sijui umekatoa wapi. Ati msichana ameenda amepimwa, inasemekana huyo African American amemshika kasusu na force. Hatujui kama ni ukweli, but mnafaa kujua kumekuwa na trend ya madem kuwekelea wanaume, si hapa Kenya peke yake, hata majuu. Tuko pamoja? Majuu kwanza tumeona hizo kesi mingi sana, mafutbola, hata Neymar aliekelewa. Geofrey Mosista, my brother from Kisii, si kila kitu bro lazima uingilie. Jiheshimu bro, wachana na mambo ya bedroom, si ukae tu na mazingira bro. Mimi siamini story ya mademu wengine hata kidogo. Kuna wengine naweza amini. Unajua saa hii mdema akisema watu wameingia kwake wamemshika kasusu na force, naamini au ni wagondi. Mdem sijui amepatikana wapi, lakini mdem alijipeleka ya nini huko? Tuambianeni tu ukweli majamaa, si fiti. Na hii ndo kitu Shafi alifanya kusaidia wasichana, lakini akavutwa job, akiambia madem wacheni kuenda palipa ufedule ufedule. Hii story yote ya udem akupiga hata nduru, kuna witness. Imagine huyu ni brathako, tusikuwe na hiyo roho. Imagine huyu ni brathako, kama amefanya sawa, amefanya. Imagine huyu ni anko yako ama relative yako anaekelewa kitu kama hiyo, unaweza sikiaje? Geofrey Mosista, respect yourself my brother. Sawa, respect yourself please, stick na kitu moja. We ni mtu unafanya job poa, lakini uko na ufala mob, uko na ufala tu mob bro, hauwezi fanya kila kitu. Mimi sahii siwezi enda huko nje kuanza kufanya watu interview, oh, naleta maguest, siwezi fanya kila kitu, na hiyo ndo shida tunakuanga nayo hapa Kenya. Mbona bro, kwa ile kazi tu unafanya ya mazingira, uambie watu watumie footbridge, kuangalia watu wanatupa takataka, usifanye tu hiyo stick na kitu moja. Mambo ya watu na bedroom, Geofrey Mosista, unaingilia kwa nini? Tuambianeni ukweli. Matonya, niliwaambia story ya Matonya ilikuanga uongo, ama demu alimwekelea. Si nilikuja hapa nikawaambia because hawakuelewana kidogo. Nilikuja hapa nikawaambia story ya Matonya ni uongo. Geofrey Mosista, respect yourself please bro. Ile heshima nimekupatia kidogo, usifanye tu nikuone we ni fala hiyo design. Mambo zingine wachana nazo, watu wengine wa deal nazo. Geofrey Mosista, hii mambo unakimbilia kushika wanaume, kufanyia wanaume vitu mbaya na we ni mwanaume, inaweza kakurudia. Mi nakwambia tu for free. Eh? Unakuanga kiherehere sana. Last time ulienda ukashika mama, ilikuanga mama ule alikuwa huyu mdosi wake anaekelea ati ameua mtoto. Bro, kana mambo ya mazingira, huwezi fanya kila kitu, wacha clout. Na ndo maana nakwambia Geofrey Mosista, wewe huwezi ongezwa cheo mahali. Hiyo nilisema, nikisema nafanya kazi mzuri sawa, nilisema hiyo specifically, huyu jamaa afai kuongezewa cheo because at the end of the day fala ni fala. Mambo zingine za nyumba za bedroom wachana nazo, wacha watu wengine wa deal nazo. You are one man bro. Kuna kazi mingi huku kwa mazingira zile bado hazijafanywa, enda uangalie huko. Juu mimi nawaambia siamini stori za mademu wengine. Ulijipelekaje huko?
Hakuna witness, haukupiga nduru. Unajua mdemu kama anashikwa kasusu na force inakuaga zogo. Sijui kama mnajua hiyo zogo inakuagaje. Mdemu anatolewa marodhi, anashikwa kasusu na force, inakuaga zogo ingine hatari. Unajaribu kuingia kwa udem na force, inakuaga zogo. Lazima maneiba wasikie. Alafu hata ukiangalia huo msee Geofrey Mosista ako naye hapo na huo dem, unaweza tell tu kuna do inataka kukulwa hapa. Geofrey Mosista, unafanya vibaya, na ile heshima hata nilikuwa nimekupatia ya mazingira itaisha. Sikudanganyi Geofrey Mosista, stick to your lane bro. You cannot do everything, you cannot be everywhere. Enda hata Eastleigh utoe hizo matakataka, tutakusupport kama watu wa Nairobi. Kuna uchafu mingi Eastleigh, lakini umeingia mambo ya bedroom. Kumbuka story ya Marion. Geofrey Mosista, you are just being a shkabagasten dabagasten person. Kama we unakimbia kuweka mwanaume mwingine ndani kwa story ya ujui, unasikia story ya side moja. Mbona ulienda huko kwanza? We msichana ulienda huko kudu kwa nyumba ya mtu, unaenda huko kudu nini? Yani hizi ndio vitu zilifanya Shaffie akavutwa job. Geofrey Mosista, last time wewe na Marion mulikosana because ya kierere yako. Msichana ule ako na akili number one, ule ako na integrity na ako na dignity, haezi enda kwa nyumba ya mwanaume ajui, atamwambia tukutane kwa public. Ni sad, mnaweza ona naongea ufala ama natetea side moja, but imagine huo ni brother yako, unanipata? Imagine huo ni brother yako anaekelewa. Siko sure kama anaekelewa, but mimi si trust. Unajua sahi ati dem anatembea peke yake usiku, alafu wanaume ama dem alikuwa anaenda kwake akakutana na wanaume kwa stairs wakamfanya mambo. Unanipata? Kuna zingine si fiti na tunaamini straight, lakini udem alijipeleka kwa nyumba ya uchali. Tuambianeni ukweli, udem alijipeleka kwa nyumba ya uchali kudu nini? Dem bigi amefikisha 18 years alijipeleka kwa nyumba ya uchali kudu nini? Kuna stori zingine siamini. Angalieni hadi mafutbola wamekuwa wakiekelewa, ni trend imekuwa ikifanyika majamaa. Ule jamaa anaitwaje? Ule jamaa alikuwa na date Cardi B. Ni sad sana, ni hivyo ndo vile naweza sema ni sad. If Geofrey Mosista unataka kuwa everywhere, hautaiendelea bro. Unakaa sasa mtu wa ufala, unakaa tu joka. Stick na kitu moja bro, stick na kitu moja bro, wachana na mambo ya watu ya bedroom. Hawa wasichana watakutumia Geofrey Mosista, alafu watakugeuka. Geofrey Mosista, ile heshima nilikuwa nakupatia inashuka every day. Mazingira unafanya kazi poa, watu watumie footbridge, watu waache kutupa takataka kila mahali. Hiyo ni job poa sana, na hiyo ni job haiwezi isha, ina need mtu anaiangalia daily ukiamka. Lakini sasa wewe umeanza kukimbizana na kesi za madem, haujui dem aliendaje, haujui alianza kuongeaje na huyo msee. Yani ni sad. Hizi vitu hazifai kuwa zinafanyika, na tumeona kumekuwa na trend ya madem. Mi naheshimu madem na nasema si poa mdem kushikwa na force, lakini kumekuwa na trend ya madem kudanganya wanaume wamewashika kasusu na force, ndo wapanishao wanaume because hawajapata vitu mbili tatu. Situambianeni ukweli, si kumekuwa na hiyo trend? Mademsi wamekuwa wakidanganyia wanaume ati huyu mwanaume na hakuna, ni because aliona haezi manipulate huyu mwanaume, haezi pata vitu anataka kwa huyo mwanaume. Juu story ni huyo dem alipata dem mwingine pia anapanda anaenda kwa huyo mwanaume, hiyo kitu ikamhurt. Mimi kusema ukweli sijafurahia Geofrey Mosista. Stick na kitu moja bro. You cannot do everything. You cannot be everywhere.
Hiyo ndo kitu tu Geofrey Mosista naweza kakwambia, you cannot do everything and you cannot be everywhere. We si God. Na hiyo ufala Geofrey Mosista ndo ilifanya Sakaja akakurudisha chini. Unaweza kuwa unafanya job poa, lakini ile ufala uko nayo itafanya hata unyang'anywe hiyo cheo yako uko nayo ya kufanya job poa, because haufai kufanyia hivi wanaume. Geofrey Mosista, wanaume ni watu wana standing na wewe, lakini wewe umeanza hii ushebedu, umeanza mambo, sioni kama itakuendea vizuri. Hiyo nakuambia tu for free. Juu ni sad mjamaa, mtu tu amekaa kwake, ulikuanga na dem, dem alijileta kwako, alafu dem anaenda na kwa na mpango zingine. Mi najua kuna mademu wekelea wanaume because hawajapata kitu fulani, na nyinyi wote mnajua imekuwa ikiwa hapa inaonekana, record iko ina show. Kuna huyu jamaa sijui ni wa UK ama ni wa wapi, pia yeye juzi amepatikana na get, hakufanya hiyo kitu, hakushika huyo dem kasusu na force. Huyo dem alikuanga na agenda, hmm? Ni sad sana Geofrey Mosista. Johnny Depp pia aliekelewa. Tuambianeni tu ukweli, Johnny Depp si alipelekwa kotini na dem Amber Heard, eh? Ikapatikana hiyo story yote ni uongo. I think kuna watu wawili wengine sijui ni mafootballer, siwezi kumbuka, but pia hao waliekelewa. So point yangu, kuna story zingine sikia ni mdem anasema enda polepole, chunguza maisha huo dem. Huo dem alikuanga na job, huo dem amekuwa akiishi maisha gani? Yaani kuna investigation ingine inafaa kufanyika. Mulisikia ile story ya ule jamaa alikuanga CEO aliruka kutoka floor sijui ya 7 huko Kilimani ama Kileleshwa, na ni juu ya alipatia sijui sekretari wake ball. Geofrey Mosista ni wale watu wangeenda kusupport huo secretary. Na hizi kesi niwaambie, mbona kila mtu Geofrey Mosista anaenda kierere ni watu si wa Kenya. Ule mwingine wa Marion alikuanga ni mtu ako majuu. Geofrey Mosista unafanya kitu mbaya sana, hiyo nakuambia straight bro, man to man, unafanya kitu mbaya. Stay away na kesi zingine. Mi kuna stori zingine hata nasikianga huku kwa mneti, siwezi ingilia na lenga hizo, achia Edgar, achia Edgar post vitu kama hizo. Mi kuna stori zingine zikifikaga, naona hii ni ya ufala, hii siwezi leta, hiyo si lane yangu. Lakini huwezi kwa tu kila kitu Geofrey Mosista. Ile story, hata ile story ya ule dem alikuwa anaitwa nani? Cheryl. Mi hiyo story nililenga, ni ya ufala. Labda sasa naweza iongelea because inaingilia story yangu, but kuna kama hiyo story ya Cheryl, siwezi kaa hapa ati naongelea huyo dem vile alikuwa anavua marodhi. Geoffrey alikimbilia hiyo. Ya kanini ulikimbilia? Bro, hawezi kuwa everywhere. As much as unafanya job poa, hawezi kuwa everywhere my brother. It is next to impossible. Haijaifanyika. Hiyo nakwambia tu, haijaifanyika. Sijui kama unaniget. Eh? Mwanaume ule ana focus na kila kitu, ata lose kila kitu. Focus na kitu moja bro, mazingira, na ni job unadupoa na ni kitu tuna need hii Nairobi. Watu wanaeka watu wengine check. But ukianza kufanya hii, unafanya hii, unafanya hii, hata hii utai lose. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema huyu msee, hata ule mtu ataingia next asivute huyu msee job because ya job unadu. Lakini sasa hivi vile naona unaenda, we si mtu ati unafaa kukaa kwa hiyo job. We si mtu unafaa kukaa kwa hiyo job. We ni mtu wa ufala sasa pale unaenda Mr. Mosista. Hiyo mimi nawaambia tu for free. Mimi nakwambia tu sichana tu wa Nairobi ni ngumu sana kutrust wengine. Huyu dem anafaa kuangaliwa. Alikuwa anafanya job wapi? Anamekaje do? Juu kuna mademu wengine wanatafuta tu hiyo chance waekele mwanaume. Mimi nishaisoma ule msee anaitwa DJ nani? Alikuwa anasema story ya ule dem aliswagwa na msee mwingine shot moja, akaambia huyo msee amtumie thao 10, huyo msee akalenga. Next ni huyo dem alikuja kwa keja Ya umse na makarao akabambwa. Alienda akapimwa akadanganyia umse ati ameshikwa kasusu na force. Umse ilibidi auze dinga yake. Mi nasema tu kama huyo dem ni CEO ako job mahali na analipwa kama ngiriso 3, ndasema huyo dem hayuko after do. Lakini kama ni dem tu wa Kasarani alikuwa amekaa hivi, hatuwezi kutrust. Hey, wanaume jichungeni hapa nje. Kuna wasichana tu wanaweza haribu career zenyu. Na kwa wasichana, Shafi aliwaambia na mkasema Shafi ni mbaya. Wacheni kuenda kwa nyumba za wanaume kama mnajua mwendi kuswagwa, because hiyo ndo kitu inakimbianga kwa kichwa ya mwanaume. Ni ukweli tu, mimi msinichukie, msinicrucify, nasema ukweli. Kama unajua upendi huyu mwanaume na utaki akuswage, meet na huyu mwanaume pali public. Hizi story si fiti. Mimi nawaambia huyu ni relative ya mtu, haijalishi anatoka wapi ama wapi, ni relative ya mtu. Huyu mtu alikuanga tu na mpango yake. Alafu tunaweza tell tu mtu honest na mtu wa ufala.